Benedict John anasema nini chanzo cha Bongo Movie kupoteza ubora wake kama ilivyokuwa hapo enzi za Kanumba?
Nafikiri naomba muda kuzungumza hili kidogo.
Yes. Okay.
Bongo Movie haijapoteza ubora wake.
Okay.
Bongo Movie inapita kwenye transition period kutoka pale ilipoanza kwenda katika hatua nyingine.
Okay. Yes.
Movie na tamthilia hizi zilianza muda mrefu sana, lakini kama kitu cha kupeleka mkate nyumbani was 2010.
Okay.
Ndio kabisa kila mtu alikuwa anaona naweza nikafanya kazi hii nikaishi.
Okay.
Kuanzia 2010 mpaka sasa hivi 2017, we have not 7 years tena, ni almost 6 years kwa sababu 2017 ndio tunaanza. Kwa hiyo tuna miaka 6.
Okay.
Kitu kizuri na kibaya, Bongo Movie ilivyoanza ilipokelewa kwa nguvu sana. Watu waliipenda sana, ikaangaliwa sana, ikapata mafanikio makubwa sana. Lakini baada ya muda, baada ya watu kuangalia na kuangalia na kuangalia na kuangalia, wakaangalia katika jicho lingine.
Okay.
Sanaa yoyote ile kadri unavyofanya unatakiwa ifanyiwe mabadiliko na iende mbele zaidi. Lakini ikifanywa vile vile itasimama. Ni kama vile unapokwenda katika show ya mziki, labda band, unakwenda Jumamosi hii, unakwenda Jumamosi hiyo nyingine, unakwenda mpaka ile program unaijua, wataanza hivi, wata break hapa, watamaliza hapa.
Watamaliza. Okay.
Kwa hiyo ikienda hivyo watu wanakuwa bored. Kwa hiyo inatakiwa kitu kingine kije ili watu wafanye nini? Waendelee kuangalia. Ndipo ilipofika Bongo Movie hapo.
Okay.
Na si Bongo Movie tu, sanaa zote zimepita huku. Labda Bongo Movie sasa hivi ndio imekuwa ya mwisho na ilipata mafanikio, ndio maana watu wanaona ajabu.
Okay.
Angalia muziki wa dance. Muziki wa dansi ulipokelewa kwa nguvu sana, watu wakawa wanajaa katika mahall, lakini watu wakaanza kupungua kwenye muziki wa dansi. Haya, mtasema tunataka uzungumze kuhusu movie. Isidingo. Isidingo kuna mwigizaji amekufa. Isidingo ilivyokuwa imeanza na sasa hivi watu wanaangalia hivyo. Kuna kikundi kingine ambacho cha uchekeshaji, labda nitolee mfano, ambacho mimi sasa hivi nakiangalia kinafanya vizuri kuliko zamani. Zamani ilikuwa ikifika ile time watu wanajaa, wanatoka majumbani wapi, wanakuja wanaangalia. Lakini sasa hivi hawajai hivyo. Utasema wame drop, hapana, hawaja drop. Mimi nawaangalia wanafanya vizuri kuliko mwanzo. Kwa hiyo hizi sanaa hizi zinavyokwenda zikiwa zinataka mabadiliko makubwa, zinaonekana kama zimekufa, lakini haijakufa, ila iko katika hatua ya kutoka hapa tulipo kwenda mbele zaidi.
Okay.
Na hapa ni hatari.
Okay.
Hatari yake ni kwamba kama kuna wachache watakaobaki watakuwa na bahati sana. Lakini mara nyingi wakati mwingine hawa watu wote wanapotea. Bongo Movie haiwezi kufa, ila waigizaji ndio tutapotea. Watakuja wengine wataipeleka mbele. Kama kwenye Bongo Flava.
Okay.
Bongo Flava ilivyoanza, Bongo Movie ika pick up, ikaonekana kama imelala. Wakaja wengine wakafanya nini? Wakaipeleka mbele.
Yes.
Kupeleka mbele sasa kwa Bongo Movie ni kufanya ziwe kubwa zaidi kuliko ambavyo tunafanya. Watu wanataka kwenda kwenye box office, kwenye masinema kuangalia. Watu labda wanataka story nyingine kubwa. Kuna watu wengine wabunifu wanatakiwa waje. Tukumbuke jamani, tumeintroduce hii. Tunaweza tukakaa ama tukaondoka.
Okay.
Na ningependa tukiongea tuongee kama industry ambayo leo mimi nipo, kesho sipo.
Okay.
Atakuwa next time atakuwa mtoto wako. Kwa hiyo tukiongea kama hivi tutasaidia. Lakini tukiongea kwa kuwaangalia hawa watoto watapita hawa, nafikiri hatuta solve matatizo.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo wewe unahisi, unadhani kitu gani ambacho watu kwa nini wanasonta vidole kwamba inakufa halafu hawatoi solution ya kwamba kifanyike hiki?
Wengi hawajui kuhusu, unajua hii ni biashara pia. Apart from kwamba inaburudisha, hii ni biashara kabisa. Watu wanaweka pesa zao hapa na mwisho wa siku watu wanatakiwa watoe hela zao na faida. Kwa hiyo kwanza wanatakiwa wapate elimu kwamba hii ni industry ambayo ina changamoto, na changamoto ni kitu cha kawaida kwenye kitu chochote ambacho unakifanya. Lakini kwenye changamoto maana yake wanatakiwa waje watu wengine wenye taaluma hiyo kubwa zaidi. Kwa sababu ukiangalia ma problem tuliyokuwa nayo kwenye Bongo Movie iko sehemu tatu. Tuna problem kwenye distribution ambayo ni post production. Tuna problem kubwa kabisa kwenye script zetu na hadithi zetu, ambalo si tatizo la Bongo Movie tu, ni tatizo la dunia. Ukiangalia movie nyingi sana, hata ukiangalia movie za Hollywood, wameweza kuanza kuweka mpaka yale ma scientific yale madudu yanatembea wow, wow, wow.
Yes. Yes.
Ni kuishiwa story. Wameshafanya, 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 wameshafanya. Hata wao kuwa na changamoto. Take example ya kama unaangalia Bollywood movies.
Yes.
Angalia movies za zamani story zake na movies za sasa hizi.
Yes.
Ni tofauti. Nigeria walikuja wakajaribu hapa. Si ndio? Movie zao zilipendwa sana.
Yes.
Angalia movie zile zilivyoanza Alafu angalia movie hizi sasa hivi, nao wana challenge majumbani kwao. Kwa hiyo we have a problem kwenye script zetu, lakini si tatizo la Tanzania. Script ni tatizo la dunia. Kama duniani tulivyokuwa kwenye mpira tuna matatizo ya maforward na namba 6. Unajua kuna matatizo mengine ni ya asili.
Yes.
Aha.
Hapo hapo nataka sorry. Umezungumzia kwamba sasa hivi ukitazama movie za Bollywood kwamba wanaweka madragon nini yale mavitu yanatembea. Yaani wanafuata dunia inapoenda. Nyinyi kinawashinda nini kufuata dunia?
Dunia inaenda huko sasa. Kwa hiyo dunia kuna mavinyago yatakuja yatakwenda hivi.
Kwa sababu
Ya, si kwamba dunia inavyoenda, wanatengeneza stories za kufikirika ambazo hazipo.
yaani ni kwamba yes. Yes. Za kufikirika, yes.
Na unajua kwa nini mtu, mimi kwanza I'm not interested na zile movie aina vile. Na watu wengi sidhani kama wanapenda aina ya movie zile. Ni kwa nini wametengeneza movie za namna hiyo? Ni kwamba wamefail kutengeneza story nzuri kama zile.
Waweza kuwa wanafanya mwanzo.
That's my point.
Yes.
Yes. Kwa hiyo ndio maana nikasema script si tatizo la Tanzania, ni tatizo la dunia. Lakini kwetu sisi script tunaiface kwa tofauti kuliko kwa wenzetu.
Okay.
Ukichukua kwa mfano kama Hollywood ama Bollywood, unaongelea industry ambayo ina zaidi ya 100 years.
Yes.
Kwenye 100 years ina maana kuna vibabu, si ndio? Vina miaka 60, 65 ndio vinaandika script.
Yes. Yeah.
Ukizungumzia Bongo Movie, nimesema kupeleka mkate nyumbani only 10 years.
Yes.
Bado kuna wataalamu wanakaa wanaiangalia hii industry. Nitumbukize na hailipi pengine kama hivyo, pengine labda script yake moja atataka auze labda milioni 30 kama ambazo anauza huko kwingine. Kwa hiyo anaweza kawa bado anakaa na script yake akisubiri industry ikue. Sijui umenielewa?
Yes.
Kuna madirekta wazuri, sio kwamba hatuna madirekta Tanzania, watu wanatoka madirekta kila siku chuo kikuu na Bagamoyo, lakini akiangalia labda naona haimlipi sana kwa sasa hivi. Ndio maana nikasema sisi tumeintroduce hii industry na tumefungua milango kwa wataalamu wengine waingie, tusaidiane.
Okay.
Labda kuna mtu mwingine anataka kudistribute, distributor mkubwa au producer mkubwa kuliko mimi, lakini anaangalia security ya industry ilivyo, anaona nikitumbukiza hela zangu hapa kama as a producer, hii hela itarudi. Anaangalia mfumo mzima wa film industry, anaona hapana, hii sio, haiwezi kuingia.
Okay.
Ndio maana nimesema hivi, tuna 6 years kama kazi ambayo inapeleka mkate nyumbani.
Okay. Yes.
Ndani ya 6 years hii ni introduction. Sawa sawa, tukitegemea kwamba wengine watakuja na wataweka ili iwe kubwa, kwa sababu watu wanaotutazama sasa hivi wanataka vitu vikubwa.
Okay. Okay.
Wakiangalia masinema ya Hollywood, afu akija akiangalia sinema ya JB, anaona ah, mbona hii haiko kama hivi?
Hawa wananizingua.
Hajui mtaji wa mle ndani tunazungumzia ni dola bilioni 1. Sijui unanielewa? Ndio maana nasema kuna vitu vingi sana viko hapo katikati, na ni vizuri watu wakaelewa tulipo, tunapoanzia na tunapokwenda na changamoto zetu.
Nakuelewa. Eh.
Wakielewa hivi, ni rahisi kutusaidia, ni rahisi kujua kwamba watu tunawaambiaje, na mwisho wa siku pengine wanaweza wakatupa pongezi. Kwa nini? Kwa sababu maproducer wote wanaotengeneza movie unaowajua, kwanza wametake risk.
Yes.
Sawa sawa. Kuna watu wamesomea movie, wamesomea Bagamoyo, wamesomea chuo kikuu, na wengine wana hela lakini hawakuthubutu kuchukua hela zao kufanya movie. Hawa 90% wanafanya by talent. Walitake hii risk.
Yes.
Na watu waliosoma wenyewe hawataki kuingia humo, wanaogopa bado. Kwa hiyo hili pia la kuwapongeza.
Yes.
Lakini movie huko kwingine kote watu wanakopa mabenki kwa sababu hamna mtu ambaye anaweza kutengeneza movie kwa hela yake mfukoni kama ambavyo tunafanya sisi. Hapa kukopa kwenye mabenki na movie zikawa kubwa hizi bado. Ndio maana nikasema this is introduction. Kwa hiyo watu wajue kwanza wanapozilinganisha hizi movie wajue. Alafu kibaya kuliko chote, wanapolinganisha Bongo Flava na movie. Budget ya kutengeneza movie moja kubwa ambayo inaenda international movie ni mabilioni mengi sana ya hela.
Yes.
Lakini budget ya kutengeneza mziki mmoja haiwezi kufikia hata robo ya movie. Sio, inaeleweka?
Nakuelewa.
Umeona? Kwa hiyo ukisema movie unaongea kitu kikubwa sana, ifahamike. Na sisi ndio maana nimesema sisi ni kama tumeintroduce hii kitu. Mimi ninaamini Mungu akitupa uhai kwenye miaka labda 50, 30, kama tutaweza kufanya hii industry, pengine tutakuwepo au tutakuwa hatupo, tutakuwa tuko mbali sana.
Yes. Okay.
Lakini ikumbukwe namna ambavyo tunafanya ni nchi tatu tu inafanya.
Yes.
Ghana, Tanzania na Nigeria ndio nchi ambazo unaweza ukatengeneza movie na ukauza kutokana na utamaduni.
Okay.
Hiki nawapongeza Watanzania kwa kutukubali.
Kwa bado mnaweza mkapeleka watoto shule kwa msaada wao wanaofanya.
Of course, movie mimi kwangu ndio maisha, movie kwangu ndio kila kitu.
Okay.
Na zaidi ya miaka 20 katika industry.
Okay.
Mkate wangu unatokana na hapo, Chochote nilicho nacho kimetokana na hii industry.
Okay.
Sawa sawa. Kwa si tu kupeleka mkate nani nyumbani, ndio maisha yangu. Vyote nilivyovipata vimetokana na movie.
Okay. Pendo Masharo anasema anapenda kuuliza una umri wa miaka mingapi?
I'm approaching 50 years. Ni mzee mimi, kwa ukiniangalia vizuri.
50.
I'm approaching. Niko kwa kizungu kizuri nasema niko kwenye late 40s.
Una karibi. Lakini tumeambiwa kwamba mtu anapofikisha miaka 40 ndo anaanza sasa, yani ndo maisha yanaanza. Kwa sasa hivi ndo unaanza maisha yani. Yes.
Imeshaanza kwa sababu inaanza at 40. Mimi nimesema niko kwenye late 40s.
Okay. Okay. Hapo atakuwa amekuelewa bwana, anaitwa Pendo Masharo huyo.
Yeah.
Tunaendelea na maswali. Jabili Mluya anasema Jabili amesema Nay ameifufua hip hop. JB utaifufua Bongo Movie kwa mtindo gani?
Kwanza nakataa Bongo Movie haijafa. Ili kitu naomba kama mnataka tuelewane nisitoke kwenye kikaango. Watu wanaosema imekufa tutagombana, nitaondoka kwenye kikaango.
Wanyoshe wasiwepo, washushe mikono.
Bongo Movie haijafa na haiwezi kufa kwa sababu Bongo Movie ni industry.
Yes.
Bongo Movie sio JB, sio Ray, sio Rich. No, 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 no. Bongo Movie ni industry ambayo ipo na itakuwepo. Sisi tukishindwa kuisogeza, sisi tutatoka, watakuja watu wengine watakaa. Kwa hiyo kwamba kusema kwamba imekufa, hiyo kitu nakataa. Ila inatoka katika stage moja inakwenda katika stage nyingine.
Yes.
Kwa hiyo ikiwa inatoka kwenye stage moja kwenda kwingine, ina tend kama ku slow down hivi. Kama ndege ina slow down and then ina take off.
Okay.
Kwa hiyo ndivyo itakavyokuwa Bongo Movie.
Yaani watu kwa nini, yani naona ndo maswali yalikuwa mengi. Margaret Raphael anasema mimi sina swali bali nampongeza sana. Kuna movie ulicheza kama baba mzazi wa Pamela inaitwa Lerato. I say ulitisha sana.
Yeah. Thank you. And keep on watching my movies.
Anaitwa Ada.